Ana huyu mzee.
Shika.
Pia unachukua.
Sasa guy.
Rarua.
Sasa ni nini nakusumbua?
Sasa unafanya nini shwali?
Rarua zote.
Na kule nonsense.
Chukua.
Unafanya nini kusema ukweli?
Sasa unadhani sasa wewe umerarua hadi hiyo shamba itajulikana ni ya nani?
Chukua. Hata hiyo machocolate chukua.
Cynthia, why are you doing this by the way?
Unajulikana hiyo shamba ni ya nani?
Hata utaichukua.
Why are you doing hizi ni za nyumba? Daktari, mimi na feel unsafe.
Sasa umerarua hivyo.
Kila kitu imeisha, si ndio?
Sasa umerarua hivyo utatoa wapi nini
Msijali.
Daktari, tunapoteza title deed.
nyingine?
Ah, msijali.
Unakumbuka namba za hiyo nyumba?
Anderson. Anderson.
Anderson, daktari anakuita.
Eh.
Pia wewe unararua.
Mama Anderson.
Chukua na
HK.
Sasa mnatupiga, mimi nimekosa nini?
Msikuwe na shaka.
Yes daktari. But title imeenda daktari.
Nilisema huyu mwanadada ni mtundu sana. Umeona zile vitu amefanya.
Ndio naona sijui
Ona.
Wewe.
sasa afikiri.
Na wewe ndio ulikuwa unataka kwenda kumuoa. Huyu ungeletea kwa nyumba
Mam sasa
Wewe
mngejua
surely.
kwa nini hakukuoa mama yake?
Nyamaza.
Mzae, hebu kuwa na adabu.
Kwa nini hakukuoa?
Huyu ni daktari.
Kwa nini
Sasa hivyo
Nitawachapa.
hakukuoa?
mmerarua,
Funga
Tulikuwa nao mama aje.
mtasaidika na nini?
mdomo, mnaongea sana, mnayap sana.
Wewe ungeingia kwa nyumba yangu wewe, tungeonana.
Mmerarua mtasaidika na nini sasa?
Umepata nini sasa kurarua title deed?
Ah, ndio hii.
Ulionana na nani?
Kwambia mimi ni daktari.
Ah. Wow!
Hii ndio original.
Hii lazima tuzuie.
Hii sasa ya mkamati.
Daktari.
Anajifanya mjanja.
Mjanja, hata chukueni zote. Endeleeni, muendelee.
Ehe.
Ndio hii original.
Semeni, guy, watu wangu. Daktari kwani hii
Daktari chunga.
Hebu ekeni hapa
lazima tukinge.
Lakini uzuri kwa na daktari.
mpasue kwanza hapa.
Kwa daktari lazima nikinge. Daktari. Sasa hebu Anderson soma hiyo confirm kama ni hiyo jina. Na hiyo gift tutakuja kuiangalia tu saa hii.
Eh, kila kitu nilikuwa nimesoma.
Confirm hiyo jina tuki we.
Kila kitu nilikuwa nimesoma. Hii ndio original.
HK hapa.
Confirm.
Huyu si baba yake mzazi wa Cynthia.
Tusikie nini?
Ah.
Eh.
Tusikie nini?
Kai.
Huyu ni huyu si baba yake
Wewe sio baba ya Cynthia.
Tena huyu daktari Kamerezo hapa anaongea uongo.
mzazi.
Huyu ni Daktari Mwanga, Kamerezo ni nani?
Wacha nikwambie kijana, wajua ni mdogo sana.
Wewe ni nani?
Watu
Sasa
Ona huyu.
wajinga kama hawa.
guy, daktari wai. Daktari, microphone imeenda, mimi nimevunjwa. Wacha.
Wewe unapiga daktari wewe.
Jamaa, unapiga daktari.
Unapiga
Naam.
Daktari si Anderson ndiye alienda na hii.
Wanafuta KDF
Umechukua ona huyu mwanamke.
Guy, anipa document. Barua zote. Daktari anatoroka na documents.
Wewe.
Hii document ni nini hapa?
Daktari, lazima tuone kwanza ni nini unataka oh,
Na hizi mabagi zenyu za matakataka.
Unajua ni pesa ngapi?
bagi ya matakataka.
Hii tena naweza kubaia double.
Wewe. Si ununue.
Si umwambie.
Daktari,
Nunua.
Mwambie.
ni kama vita inakuwa mbaya. Anderson, nisaidie kushika microphone vizuri, watu wasikike hapo.
Eh.
Daktari, lazima tufungue hii kitu.
Eh,
Title deed. Republic of Kenya, the Registered Land Act, chapter 300.
hiyo ni nyumba ya Anderson.
Wanatuzunguka. Anderson, confirm kama ni wewe uko hapo, nisaidie mic nikushikie.
Mm.
Wewe ni bosi.
This is to satisfy that Anderson Kariuki is now registered as the absolute proprietor of the land comprised in the above mentioned title.
That Hello my good people, this is HK na tuko ndani ya HK Shows. Mwanzo kama ni mgeni, jiunge hapa kwa kusubscribe, alafu turn on notification kwa sababu kila siku mambo ni moto hapa ndani. So hapa leo nimeambiwa na daktari niwaite watu kadhaa, na watu ambao nimewaita wa kwanza ni kama Mr. Anderson. Tusalimie ndugu yangu.
Niko salama, labda nyinyi.
Yeah. Personally mimi niko sawa, asante kwa kufika. Jambo Mama Anderson.
Niko poa.
Yeah.
Ya leo tumeona tufike huku tukojee daktari. Ya.
Nashukuru kwa sababu niliwaambia na hamkukataa. Jambo.
Mi niko salama.
Uko fine? Naomba nikuwekee hii, ndio uko mbali na mimi. Very nice. So watu wangu, tumefika na imebidi tumeanza. Sababu daktari ameniambia kwa almost kufika na nikaona tutaanza hata kama kuna mtu mmoja ambaye hayuko. Na huyu mtu ni very notorious. Babako huwa anapita wapi? Anakuwa na shughuli gani? Ama anachunga ng'ombe?
Lazima achelewe kako.
Unajua alisema ati yeye ako na ng'ombe na paka, lakini hakuna hata kitu tutapata kwake hata kama ni paka hatuwezi pata.
We bora afike, bora afike.
Analisha paka.
Nalisha paka kwanza ndio akuje.
Acha ilishe.
Kwa sababu daktari alisema anataka kupata sisi wote hapa. Sasa akimkosa alafu kitu mbaya ifanyike.
Sasa ako wapi?
Itakuwa hapa 5 minutes haitaisha kaja fika.
So watu wangu, kitu tumefanya tu yetu na daktari ameniambia tu kitu moja. Ako na surprise yetu na hatujui surprise ni nini na ni kitu gani exactly, we don't know. But kwa ile trust yenye tuko nayo na daktari imebidi tukuje. Na nashukuru kwanza pia yeye amefika kwa sababu alikuwa anakataa, alikuwa anasema yuko busy, sijui ako na shughuli, sijui nini.
Sijui analisha paka.
Analisha paka. Lakini nashukuru amefika. So tukingoja daktari, we are not sure exactly ni nini hiyo daktari. Pole, kuna mtu ananitafuta hapa. Nitamuongelesha baadaye watu wangu, lazima tuendelee na kazi kwanza. So poleni nimepotezea muda kidogo Shika simu lakini sija receive. So tukingoja mzee wake, Doc alisema kuna surprise. About the surprise mimi sijui. So nitaomba sana msiniulize ni nini kwa sababu siijui. Ameniambia tu tufike. Na before atafike, siku zote mimi huwa najaribu kusema hivi. It is always good kufuata the easier way, the soft way. Never wait until ikuwe too hard on you ndio ufanye kitu. Hii kitu naongea naelekeza kwako Cynthia. Na nisikiza.
Kwani mimi peke yangu ndo niko hapa?
Watu wote wako, lakini tuko hapa kwa sababu wewe umefanya tuko hapa. If only you could have released kila kitu in a good way. Hatungekuwa hapa saa hii, lakini juu unakataa, daktari will do part yake. Na ujue anakuja. Ujue anakuja na nini? Hatujui surprise ni ya nini.
Si akuja.
Uko ready?
Niko ready kabisa.
Kwani leo hujakuja na mtu wako? Juu simuoni.
By the way, yule mtu wako ako wapi?
Sina jibu yako.
Wewe mtu wako ako wapi by the way? Kwa mkutano haikuwa na mkutano, ana mkutano haikuwa na mhitaji, lakini tunajua anakujanga na wewe.
Kwa nini hamkupigia simu?
Mkutano daktari alisema anataka Anderson, mamake, wewe.
Alikuja na lini mimi? Mimi alikuja na lini? Tulikuwa naye lini? Juu naniuliza.
Tuliwapata kwa nyumba, alafu mnakujanga.
Kama mlikuwa mnatuhitaji hapa ungempigia pia simu mwambie akuje. Sawa.
Namba yake ni sisi tuko nayo.
Sawa. Sisi hatuna namba yake, wewe ndio uko nayo. Naona mzee wako ndio anakuja kama hataki kukuja. Anakuja akiogopa. Usiogope mzee, fika tu, hatuna ubaya.
Siogopi.
Leo unakuja na uoga.
Hapana.
Venye unakuanga na nguvu. Umeshalisha paka.
Yes. Mambo.
Yeah.
Poa sana. Bado nalisha.
Kwani sisi si watu, unasalimia tu msichana wako.
Sasa wewe unaongea mbele ya nani?
Ewe. Wewe unataka babangu hadi saa hii?
Imagine.
Siwezi taka babako.
Imagine.
Unasikia? Huyu mwanaume siwezi mtaka mimi.
Na
Baba, yani babako of all the people.
Mimi nitakaje nikitembea na yeye?
Of all the men. Angalia vitu zenye anavaa.
Nitembea na yeye.
Wewe kwani umvalishi vizuri?
Wewe. Wewe.
Kwani
Wewe umeangalia Wewe tumeangalia vile umevaa.
Ama hizo paka hazilipi? Hizo paka na ng'ombe hazilipi?
Umeangalia venye umevaa.
Nilikuwa kazi, nikuitwa nimekimbia
Bora ako na pesa.
Unaongea we, wacha nikwambie kenye imetuleta hapa, acha tuongelee hiyo ingine imati.
mbio mbio.
Sawa, it makes sense.
Huyu kijana analanga.
Ananga adabu.
Hata adabu hana, angalia macho.
Macho imefanya nini?
Kama amelala akivuta bangi.
Macho sasa imeingilia wapi?
Kwani unavuta bangi?
Ndio nimekwambia nimetoka kazi.
Kazi gani?
Kazi gani?
Si night shift nini?
Night shift wapi?
Si bora ni kazi. Ni nini wewe?
Kazi Nataka pesa
Kwani umeburuka umeburuka ukafika hadi
Mbona unamuuliza?
Kazi ya kudanganya watu tunasema ni kazi.
Canada?
Kwani hakuna si siku hizi kuna internet ama?
Wewe fanya aje? HK kenye imetuleta hapa,
Si kuna network?
HK, ngoja kwanza niulize swali.
wacha ikuwe ni yenye imetuleta hapa.
Ngoja nijibu.
Hiyo ingine imati.
Ngoja nijibu. Nijibu. Huyu ulikuwa unataka kuwa wewe.
Na wewe huyu ndo nataka ati sijui fikirieni saa zingine mkisema ati sijui baba yangu anataka sijui mama yangu anataka baba yako kwa Fikirieni.
By the way, story ya kusema mama yako sio anataka. Hebu mzee.
Yes.
Yeye ndo alichukua namba ya baba yangu ile siku alitoka hapa. Mamake mzee aliniambia mamake alimuitisha namba ya alimuitisha namba.
Sikia uongo. Sikia uongo.
Sasa mimi nikamnyima.
Sikiza nikwambie.
Nikamnyima,
Mama ya huyu kijana alichukua namba.
HK, tulieni. Wacha nikwambie ukweli. Si unajua mimi siwezi danganya.
Nilimnyima namba.
Si utulie mzee.
Usiongee mbele ya mzee hivyo unaongea.
Sawa, acha ninyamaze basi.
Haya.
HK.
Tulia.
Si wacha kwanza niongee.
One at a time. Haya.
Yes.
Tulia, wacha aseme yake.
Aliniambia nimpee namba, nikakataa. Sasa nikashindwa mtu kama huyu. Mimi ni mtu wa kupea mtu kama huyu namba. Venye nilikataa, venye nilienda, akanyemelea na akanyemelea huyu.
Alikuwa anataka namba ya nini na venye uliongelesha babangu vibaya.
Alimtoa wapi?
Si ni ukweli?
Alimtoa wapi na mlienda pamoja?
Sasa sijui kwenye walitoana juu anakuwa na namba ya huyu. Maybe alinipigia.
Aya.
Hii ni kitu imeandikwa hii.
Madhe, sema side yako.
Maneno mnasema hapa.
Ah, wacha nikwambie sasa. Huyu mzee tulifika kitu saa 3 hivi akanipigia simu. Huyu alinipigia simu, si mimi nilimpigia.
Wewe unaongea uongo.
Wacha kubishana
Fanya aje?
Kusikia tu ni sauti yake, kusikia tu ni sauti
Sasa
Kenye imetuleta hapa
yake. Nilikata
sasa
wacha
hiyo simu.
tufanye hivi, mambo ya namba tuachane nayo, kenye kimetuleta hapa.
ikuwe ni hivyo.
Juu hawa watu
Lakini lazima uongee ukweli, hakuna kudanganya.
Hapana, HK fanya hivi. Chukua simu.
Napenda kuweka mambo ikuwe clear.
Hawa watu
Tukingoja daktari, nisaidie, uko na simu yako hapo?
Ah ah.
Saidia simu yako.
huwa nanga simu
We, mna waste
Si upeane simu yako.
Na ulimpigia.
time.
Nipe simu yako tukingoja daktari.
na simu.
Unataka ya nini?
Sasa sinanga simu na ulinipigia naye.
As we wait for daktari, I just want to
Unataka ya nini?
Si unaona?
clear something.
Kwa nini unakataa kupeana?
Hebu muulize unataka nini?
We want to clear the
Mpe, mpe.
Si
air.
Sijui anadhania ni nini kwa hiyo
upeane.
Simu ni ya nini unataka?
simu.
Si
Wewe
Mpe.
upeane.
si haina kitu mbaya.
Mpe.
Hawa watu kuna kitu wanatufichanga hawa.
Nyinyi ni wakora.
Lazima watuambie.
Toa lock kama iko na lock.
Fungua, unataka tutoe lock, tunafungwanga na yeye simu.
Nyinyi ni wakora nyinyi. Kwanza angalia huyu.
Huyu amefanya nini?
Mimi niko na very quick thing yenye huwa nafanya, tunaingianga tu WhatsApp kwa sababu WhatsApp very nice.
Dax.
Hata hatajui na daktari anakuja watu wangu.
Ndio huyu daktari.
Hii sehemu hata sijamaliza
Daktari unasemaga hivi.
Wait, kwani bag yangu inafanya nini na daktari?
kuangalia, lakini a quick look. Watu wangu, daktari amekuja. Hata sasa hii simu itangoja kwanza. Daktari, Karibu.
Hii inakaa familia sana.
This bag, this must be the surprise tulikuwa tunaambiwa.
Ah.
Hii lazima ikuwe ni ile surprise. Daktari, karibu na asante kwa kufika. Naomba nikuwekee microphone.
Jambo jambo.
Jambo daktari.
Simu haraka.
Shika simu yako.
Leta simu.
Saidia microphone yangu hata wewe.
Shilingi 2.
Ulikuwa unaniweka ya nini?
Sikuwa na ubaya. Nataka tusimame hivi, nataka tuonekane huko. Mnataka kuenda wapi?
Wewe na kusimama simama yako.
Kwani mnataka kuiba bag?
Unatuwestia time.
Wewe kuja hapa, mimi lazima niwapange.
Unipange kama nani?
Mimi ndio niliwaita kwa hiyo mkutano, simama hapa. Si ungekataa kukuja mzae, lazima nikupange.
Wewe nipange tu lakini tutaonana.
Simama hapo.
Nipange tu.
Huu HK ana adabu huyu.
Hawa nitawatwanga hawa.
Ukiwa na umu mwingine.
Kwanza huyu daktari na huyu.
Hatuna adhabu. Nataka kutupiga.
Hamna adabu kabisa.
Nitawapiga.
Daktari anataka kutupiga. Karibu daktari.
Endeleeni tu.
Wewe pea daktari nafasi aongee.
Kwanza rusha mdomo juu daktari yako hapa. Kwani daktari ni nani?
Wewe pea daktari nafasi.
Amalize.
Daktari.
Na HK, nilikuwa nimekuambia leo waite.
Yes daktari.
Uite baba Cynthia. Cynthia. Mama yake Anderson na Anderson wakuje. Kwa sababu leo watashangaa. Nimekuja na documents stakabadhi nimeleta hapa na hii bag.
Documents za nini?
Documents za nini?
Documents za nyumba na title deed.
Wow.
Sasa hapo kwa nyumba ndio mnapigia makofi Kanyumba kanatoshana kanyumba kakuku.
Ni nyumba gani kwanza? Ni nyumba gani kwanza?
Nyumba yako.
Ile nyumba yako,
Daktari, nyumba gani hiyo?
Kwanza ni nyumba gani?
Ile nyumba ambayo HK alipigwa vita.
Mimi na Anderson. Ile nyumba tulikuwa ndani.
Hiyo ndio unaita kanyumba kakuku.
Na bado
Mansionette.
Naweza penda kuja pale unaishi.
Na bado tangozewa ingine hiyo vita.
The mansionette is gone. So daktari, nyumba ushafunga ama vipi? Sababu hatutaki aende huko. Kama umeshatupea sisi tunatoka hapa na Anderson tunaenda huko.
Nyumba nimefunga. Na Cynthia hawezi kanyanga hapo.
Wallahi.
Kila kitu nimemaliza.
Mungu asante.
Asante, asante.
Unaita amen uko na mchawi.
Mchawi.
Nani huyu si mchawi?
Wewe sio mchawi. Unajua mchawi ni nani wewe?
Ati
Ndio wachawi.
Cynthia, HK.
hatuwezi kanyanga huko. Sasa
Yes daktari.
Cynthia kuna nguvu ambayo anatumia.
Eh.
Alikuwa anatumia nguvu ya kuwachanganya lakini haiwezi. Kuna nguvu alikuwa anatumia.
Ama ndio sababu anabeba hii bag daktari.
Eh, ndio maana anabeba hiyo begi yake.
Hii bag hajawahi wacha chini tangu tukutane na yeye.
Na hii nipatia hii.
Hiyo nguvu ilikuwa ya
Ung'ang'anie hii ya huyu.
Chukua hii.
Ilikuwa ya kuwasubaisha.
Hii huko.
Eh.
Unaona hii?
Eh,
Hii tutaichukua hii.
Wa?
Uko na tu ujinga mingi.
So daktari, bado nimechanganyikiwa kidogo tu.
eh.
Hii bag iko na nguo ndani.
Haina nguo.
Kwa sababu nguo ndio ilikuwa hapo ndani.
Nguo nimeweka. Naam, nguo nimeweka vizuri, ilikuwa na zawadi ya mtoto wake Anderson.
Zawadi.
Eh, ile zawadi yenye ulikuwa umeweka hapa ndani
Umetoa wapi?
iko hapa ndani.
Hebu hebu nione.
Daktari, naweza fungua?
HK, Unaweza fungua hiyo bag.
Hebu nione.
Nisaidie nishikie hii. Mtu akiongea unamwekea kwa mdomo. Acha nifungue hii.
Uwekeje mtu kwa mdomo?
Si kama yeye anaweza kuwekea sahi.
Watu wangu, mimi ni mtu wa mkono wa daktari. Ndio niliwaambia mimi ni lawyer, mimi nabeba documents
Nani? Wewe.
za daktari.
Ala,
Sasa hii zawadi ndio mnasema zawadi ama ni mandazi?
Si ndio ile zawadi?
Hii ni mandazi na
Wewe sasa wewe unafikiria tu kukula tu.
Watu wangu, hii ni ile zawadi yenye tutoka nayo airport.
Acha.
Eh, naam.
Daktari si Anderson ndiye alienda na hii.
Wanafunga KDF.
Umechukua ona huyu mwanamke.
Narua zote.
Daktari anatoroka na documents.
Wewe.
Document ni nini hapa?
Daktari. Lazima tuone kwanza ni nini unataka oh,
Na hizi mabag zenyu za matakataka.
Unajua ni pesa ngapi?
Bagi ya matakataka.
Wewe.
Sasa naweza kubaia double.
Si ununue.
Si umwambie.
Nunua.
Ni kama vita inakuwa mbaya. Anderson, nisaidie kushika microphone vizuri, watu wasikike hapo.
Eh.
Daktari, lazima tufungue hii kitu.
Eh.
Title deed. Republic of Kenya, the Registered Land Act chapter 300.
Hiyo ni nyumba ya Anderson.
Wanatuzunguka. Anderson. Confirm kama ni wewe uko hapo, nisaidie mic nikushikie. Wewe ni bosi.
This is to satisfy Anderson Kariuki is now registered as the absolute proprietor of the land comprised in the above mentioned title, subject to the entries in the register relating to the land and to such of the overriding interests set to in section 30 of the Registered Land Act as may for the time being
that Watu wangu hampati.
Effect of the land.
Given under the hand of District Land Register.
Wow.
Hiyo. Ndio hii sasa.
Confirmed.
Ndio hii sasa.
Sasa unapeleka gift wapi?
Wewe msichana.
Hiyo ni gift ya mtoto. Kwani wewe ulikuwa unataka?
Wewe msichana anaanga adabu.
Sasa hizi ni gani? Cynthia, hebu acha drama. Cynthia, wacha drama.
Nini bwana inakusumbua?
Hii ni choko, hii ni choko.
Sasa hizi ndio matakataka.
Hiyo ndio ulikuwa unataka kuchukua ama?
Ana huyu mzee.
Shika.
Pia wewe unachukua.
Sasa guy.
Rarua.
Nini inakusumbua?
Sasa unafanya nini shwali?
Rarua zote.
Kule. Nonsense.
Unafanya nini kusema ukweli?
Sasa unadhani sasa wewe umerarua hadi hiyo shamba itajulikana ni ya nani?
Hata hiyo machocolate chukua.
Cynthia.
Unajulikana shamba ni ya nani?
Why are you doing this by the way?
Hata hii tutaichukua.
Why are you doing hizi ni za nyumba? Daktari, mimi na feel unsafe.
Umerarua hivyo.
Imeisha, si ndio?
Sasa umerarua hivyo utatoa wapi nini
Msijali.
Daktari, tunapoteza title deed.
nyingine?
Ah, msijali.
Unakumbuka namba za hiyo nyumba?
Anderson. Anderson.
Anderson, daktari anakuita.
Pia wewe unararua.
Mama Anderson. HK.
Sasa mnatupiga, mimi nimekosa nini?
Msikuwe na shaka.
Yes daktari. But title imeenda daktari.
Nilisema huyu mwanadada ni mtundu sana. Umeona zile vitu amefanya.
Ndio naona sijui afikiri.
Na wewe ndio ulikuwa unataka kwenda kumuoa. Huyu ungeletea kwa
Wewe wewe kwa nini
Sasa
Maza.
hakukuoa mama yake?
Mzae, hebu kuwa na adabu.
Kwa nini
Huyu ni daktari.
Sasa mmerarua, mmesaidika na nini?
Kwa nini Mnasaidika sana, mnayap sana.
Wewe ungeingia kwa nyumba yangu wewe,
Mmerarua mtasaidika na nini sasa?
Umepata nini sasa kurarua title deed?
Ah, ndio hii. Kwambia mimi ni daktari.
Wow!
Hii ndio original.
Hii lazima tuzuie.
Sasa hiyo mkamati.
Anajifanya mjanja.
Mjanja, hata chukueni zote. Endeleeni, chukueni muendelee.
Ndio hiyo original.
Semeni. Guy, watu wangu. Daktari kwani
Daktari chunga.
Hebu ekeni hapa.
Lazima tukinge.
Lakini uzuri kwa na daktari.
Kwa daktari lazima nikinge. Daktari. Sasa hebu Anderson soma hiyo confirm kama ni hiyo jina. Na hiyo gift tutakuja kuiangalia tu saa hii.
Eh, kila kitu nilikuwa nimesoma.
Confirm hiyo jina tuki we.
Kila kitu nilikuwa nimesoma.
HK.
Hii ndio original.
Confirm. Soma. Soma tu kitu iko hapo. Do you certify that? Confirm tu hii jina kama ni jina yako.
Eh, Anderson Kariuki. ID number ndio hii.
Hii ndio origi.
Kila kitu iko.
HK.
Yes.
Ilikuwa nimeweka ametaro ilikuwa fake. Sasa nilijua tu mwanadada ni mtundu.
Eh.
Ah, hii ndio sasa stakabadhi original.
Wow.
Eh.
Daktari tunashukuru sana. Anderson, weka hapa ndani.
Nyinyi mko na bahati sana.
Weka hapa.
Mko na bahati. Mgetoa.
Sasa hii mimi na feel sijui shika vizuri.
Mngetafuta. Hii hata sasa.
Watu wangu, daktari came with surprise.
Hata sijui pale nitaweka hii.
Bag. Mlikuwa mmesema bag zilienda wapi? Bag ndio hii. Ndani ya bag amekuja na document ya shamba na ya nyumba. Alafu gift ya mtoto Anderson, kumbe ilikuwa gari.
Si ndio ilikuwa gari ya mtoto. Sasa mmefungua nadhani ilikuwa yenyu.
Guy.
Bado ndaona ni wrap vizuri.
Sasa. Watu wangu mimi sija.
Kama walikuwa wanafikiria ni nini kwani?
Guys, huyu jamaa alikuwa anapenda
Sasa hii ni gari, sasa hii ni kanini?
Si ni gari ya mtoto, si yako.
Gari gani?
kununulia mtoto.
Wewe nini na unakaa na yeye?
Mzalia.
This guy is a true
Rarua pole pole.
Mtandike nani?
Jaribu.
This guy
Jaribu kama ni mwanamke.
This guy is a true father.
Kama ni mwanamke jaribu. Niko na heshima kwani wewe ni mamangu?
Kwani
Na si ukaribie uone.
Hebu achungea na huyu.
Wewe ukaribie uone.
Kwani umefungwa? Sasa hii ni nini?
Boom, boom.
All the way kutoka
Ewe. Sasa unataka kufanyia nini?
Mzae, mzae nini? Mzae, sitaki maneno mzae.
Hii sasa.
Mzae, sitaki maneno.
Hii ndio ametoa Canada hii.
Unajua hii ni
Ni gari ya mtoto.
Siwezi taka nini kama hiyo.
Hebu leta wanaweza
Hii ni very cheap.
Weka hapo ndani.
Heri mimi namletea kitu cheap, wewe unaleta nini?
Wewe umempea nini?
Wewe umempea nini?
Nimemzaa, nimemlea hiyo siku yote ulikuwa wapi?
Hebu weka hii hapo.
Useless father.
Sasa daktari,
Nakana
ile ufala yenye hao watu wako nayo daktari. So what next? Nini imefika? Tunashukuru.
Kwanza huyu baba yake sasa yako na kiburi mingi sana.
Kwani nataka unadhania mimi nataka kuwa na mtoto wako?
Mko na kiburi sana.
Nyumba imeenda.
Lazima nayo
Na bado nyumba imeenda.
Nyumba imeenda.
Sasa
Sasa hiyo nyumba sasa wakanyumba shida wakiongea hapa kanyumba.
Alafu- Hawezi rudi huko, nyumba imeenda.
Yes, daktari.
Sasa nyumba imefungwa.
Alafu-
Mtarudi wapi? Hata sitaki kujua.
Ati tutarudi wapi?
Tukiwa tumetoka
Ni kama ajui anacheza na nani?
Kitu ingine ningesema mama yake, mama Anderson.
Canada ndio
Anderson HK, naomba msikize hapa.
Gari tungine hapo.
HK, naomba mnisikize. Kitu ingine hapa, huyu si baba yake mzazi wa Cynthia.
Hey.
Tusikie nini?
Huyu ni Huyu si
Wewe sio baba ya Cynthia?
Tena huyu daktari Kamerezo hapa anaongea uongo.
babake mzazi.
Huyu ni Daktari Mwanga, Kamerezo ni nani?
Daktari Mwanga wa wapi?
Guy.
Cynthia.
Yake amevaa kwa kofia. Si atoe tumuone.
Eh, si atoe tumuone. Ama agande saa hii ya shida hapa kitudanganya.
Cynthia alimpigia simu wakapatana hoteli pale Westlands, wakapanga kipindi, huyu ajifanye babake, alafu huyu atampatia pesa.
Wa. Wewe sio baba, hata siwezi kukupea heshima.
Wewe funga mdomo.
Nilikuwa nakuheshimu kama baba, lakini kama wewe ni mtu wewe ni mtu mkubwa, lakini akili ni sufuri.
Utanyamaza. Na utanyamaza.
Huyu ni baba yangu.
Baba yako daktari hawezi
Pesa ngapi
Utanyamaza.
danganya.
Na ujue akinitusi tena huyu.
Ulipewa pesa ngapi?
Huyu.
Ulipewa pesa ngapi?
Huyu.
Ulipewa pesa ngapi?
Tandika yeye.
Utandike nani?
Si wewe.
Daktari yako hapa.
Na ndio maana ile siku alimtumia sijui 10K.
Alimtumia, alimwambia
Wewe huyu si baba yako, alafu unasema anataka na mtoto wetu.
Huyu si mtoto wako. Usi mtoto wako.
Lakini nayo kusema ukweli,
Huyu ni mtoto wangu.
Tumechezwa.
hata kwa ile video ingine ule kijana ule sijui nani wa huyu Amjui, hajai muona.
Alisema ajui huyu. Hajai muona.
Huyo kijana
Sasa alikuwa anasema ukweli.
Na hata mimi sijaionana na wewe.
Wacha nikwambie kijana, wajua ni mdogo sana.
Wewe ni nani? Sasa Guy, daktari woi.
Ona huyu.
Daktari, daktari, microphone imeenda, mimi nimevunjwa. Wacha.
Wewe unapiga daktari wewe.
Jamaa, unapiga daktari. Watu wangu, daktari anapigwa.
Chukua. Unapiga daktari.
Hamwezi pata hizi. Anderson finya wewe jamaa.
Daktari.
Daktari.
Achana.
Saidie daktari, zima hii mzee.
Achana, zima, zima.
Daktari zima hii.
Zima.
Eh, very nice. Very nice. We. Shida ni nini? Ile simu yenyewe unatupa, acha kuwa na drama.
Una point nani? Una point nani?
Hiyo bag yako daktari, zima hii bag.
Hebu unaona hata kuniroga huyu.
Daktari, mtu ni kama anataka kutufanyia dawa.
Una point nani?
Eh.
Unaona?
Na hizo
Daktari, pigana na daktari.
Pambana, mbona toroka? Usimame.
Usimame.
Ehe.
Simama.
Unadhania mtaniweza na hii uchawi yenyu kidogo?
Hiyo bag
Hatufanyi uchawi.
Mtaniweza?
Nani ako na uchawi? Hiyo ndio yuko hapo kwa bag.
Si wewe.
Haya, mzee, baba yako ndio huyo hapo.
Mmemuua, mchukueni mumzike.
Kuja uchukue babako.
Kwani si babako tena?
Babako, babako.
Babangu wapi?
Mchukue. Si ulisema ni babako?
Kuja uchukue babako.
Si ni babako ndio huyo, mchukue.
Ongea sana.
Mzee ana adabu, anaangusha daktari.
Huyu daktari mpea adabu zaidi huyu.
Mpe adabu.
Amenivunja hapa hivi katikati ya makwapa.
Sasa asiamuke. Mzee mkora.
Amevunjwa, si ndio?
Hebu daktari angalie bag juu amenipiga nayo.
Daktari, hii bag mimi mbona napiga na nini na hii bag?
Hii bag iko na nguvu ambayo amepatiwa.
Uchawi sasa.
Nadhani mimi zitanifikia.
Uchawi. Na unataka kuingia kwa nyumba yangu.
Nadhani mimi zitanifikia. Haziwezi nifikia.
Unataka kuingia kwa nyumba ya kijana wangu.
Mbona unaenda? Si usimame kama wewe ni bazenga. Ehe.
Ni venye amejua ameshindwa.
Uchawi mkubwa.
Ah, huyu mzee apewa adabu na sikia tu nimkanyaga kidogo. Daktari, sema kanyaga huyu. Daktari, si nikanyage huyu.
Kanyanga.
Sasa umemfanyia nini? Kumuua umemuua ama nini?
Amekufa ama?
Hapana, mwe nimemwadhibu, nimemwadhibu na hata mbavu yangu imeguzwa, lakini nitarudi HK,
Watu wangu mimi nimepigwa makwapa, daktari anasema amevunjwa mbavu.
Nitarudi nikiwa mzima.
Hebu kwanza kuja uchukue simu ya huyu kwanza.
Daktari, sasa daktari unaenda?
Tuangalie hizo maneno zenye alikuwa anaambia mamangu.
Daktari. Saidia microphone, mimi najua ukisema umeenda ni hivyo, lazima tu utaenda.
Kuja kwanza tupatie simu yake.
Ameguza mbavu, ili narudi.
Eh.
Daktari, kabla hujaenda, kuja tupatie simu yake.
Daktari, simu tuchukue ama tuache?
Hebu acha tu tuangalie.
Waje simu yenyewe alikuwa ameweka wapi? Watu wangu, nataka tupate the real exact evidence. Uzuri asikii kitu. Daktari, kuna ile mtu akikosea daktari, kuja hapa karibu tuongee. Kitu anafanyanga saa zingine, anza piga mtu stroke. Unalala kama for one hour. Alafu unaamka. Sasa hii niko sure ni hiyo ya 1 hour flat.
So analala wanao.
Yaani hiyo ni average time. Ile kidogo sana zapiga mtu apate adhabu 1 hour. Sasa huyu
Si angeongezewa hata masaa ndo apate adabu.
hata apige kama 30 days.
Huyu hata angemkulisha nyasi huyu.
Walai.
Hebu sasa hii simu.
Anachapa hadi daktari.
Iko on.
Hata haezi weka password.
Really?
Alikuwa anakutumia message wapi? WhatsApp ama wapi?
Kuja tuangalie ni vizuri. Nataka msimame hapa. Acha niwaekee hii.
Hebu shika ndo najua hii mambo yako.
Acha nichunguze vizuri.
Wacha achunguze kwanza.
Mtaona nasimama katikati. Watu wangu, mambo hapa ni mambo ni vula hii.
Hebu kwanza tafuta Cynthia hapo.
WhatsApp kwanza. Na ina hang simu yenyewe ati wako na pesa wala kweli ni baba
Hebu
Angenunua simu kwanza.
wa Kwanza line imewekwa ati digital sijui ni smart. Katululu.
Hii ni Motorola.
Ndio. Si ni picha ya Cynthia hii. Hii si ni picha ya Cynthia.
Na amemsave na love emoji.
Na Na hajaandika hata Cynthia.
Kwani wanapendana?
Ameandika nini? Kadol, kadol nini? Kadol love.
Kadol.
Huko sasa huyu anakaa millennial.
Na ameipin. Sasa tuone chats. Sasa tuone walianza kuongea lini.
Hebu teremsha kabisa.
Tuone walianza kuongelea wapi.
Haya. Ati hello mambo.
Imagine ni juzi tu.
Hata hajakaa sana.
Leo ni date 7. Date 15. 15 ndo alichati ya kwanza.
Leo ni date 8.
Leo ni date 8. 15 ndo alichati ya kwanza. Alafu akakuja kusil. Hii mwezi ikianza juzi. Date 3.
Hii simu hadi mtu haoni vizuri.
Angalia hapa date 3. Sasa ni kama ni mtu ulikuwa umejuana kidogo. Anamwambia nini? Niko na jig. Unaweza patikana. Ako na jig, unaweza patikana.
Nimetumwa kwako na Michael. Unaitwa aje? Eh? Niko na jig.
Nataka tufanye kitu, nataka ujifanye babangu. Mimi nitakulipa vizuri na hata nitakupea. Nitakupea venye unataka. Ai!
Wa?
Kupea.
Kwa hivyo watu walikuwa
Ni mimi sielewi hii lugha ama ni kupeana nini?
Wewe ushaelewa. Kwani watu walikuwa wamependana? Ama ni nini inaendelea hapa?
Nafikiri kupea yeye kupea yenye anataka. Walikuwa wanapea ile kitu. Asali.
Haya.
Ati sasa tutapatana wapi ndio tu finalize kila kitu.
Aya.
Aha, akatuma message moja Kempinski Westlands. Wow. Kempinski iko karibu na GTC.
Kwani Kempinski inakuwa na restaurant ndani? Iko na accommodation?
Mimi sijui, mimi najua tu iko hapo karibu na GTC.
Labda after hapo ndo alielewana pale wataenda kupe.
Hayo msichana ni mkora.
Haya, hata tusiende tushajua ukweli, daktari ametuambia na tumejua. Acha tuangalie. Kwani sioni chat ya mamako. Nipe namba ya mamako. Nipe namba yako niweke. Niweke namba yako hapa niangalie ni confirm kwa sababu kwani venye amekusave.
Na ndio.
Mama Anderson. Aha, wewe umekusave Mama Anderson, nataka tu kuangalia message. Ndio alisema wewe ndio ulimpigia. Lazima tu confirm. Hapa ni kwa SMS. Hello Mama Anderson. Nataka tupatane leo usiku. Nataka tu drop hii story.
Ati usiku. Ah, kwamba ungeenda kukidnapiwa. Sasa mimi ningefanya nini?
Sasa akikuja hapa kutuambia ati mama yako alimpigia simu usiku, ni yeye ndo alimtext akimwambia nataka kukutana usiku.
Sasa unaona? Hawa watu ni waoga sana.
Unajua huyu kijana wako ako na pesa na hata hakukuwa anaishi na sisi, sisi ndio tunakaa huku. Hizi pesa zake sisi tuzikule na arudi Canada ataleta pesa nyingine.
Nadhani watu wote ni kama wewe.
Hiyo inatosha, tuhitaji kuenda hizo zingine. Kuna chats mingi tu hapo, but
Sasa hadi inafanya nishinde. Kwani ni pesa ngapi umelipwa?
Watu wangu, I don't know what exactly to say, but mambo ndo haya. He is not the father of Cynthia. Cynthia alikuwa ametupanga all this time, na daktari amekuja tu juzi ndio jana. Leo ameshatambua mambo, amerudishia nyumba. Iko wapi? Oh, we, karibu nishtuke, nilifikiria wameepa naye. Bagi yako ndo hii. Nini iko hapa ndani? Guys, kama huku umeona gift ya mtoto, naomba nitoe kidogo. Mr. Anderson alikuwa ameletea mtoto wake gari. Is it that unapanga? Mbona ukamchagulia atoe? Mbona ungemnunulia real car?
Ni swali tu ama labda
Ni mtoto bwana, ni mtoto bado hajajua, bado mambo inaenda polepole.
Nini kwa? Lakini Anderson, wewe unakuanga muongo.
Kwa nini?
Mbona last time ukadanganya mpaka mimi ati wewe ni kiwete. Ndio hiyo ameandika hapa. This is for my son. After which, oh, so ni hii ni kama model, unataka kumbuyia gari kama hii. Lakini mtoto mdogo sasa, mbona ni mtoto mdogo umembuyia model na unasema unataka okay. Kila mtu na mipangilio yake, anataka kununulia mtoto wake nini kama hii.
Ni mipango kidogo kidogo.
So unampea kwanza hii acheze cheze nayo. Watu wangu, mimi nikiwa mdogo sikuwahi endesha hizi gari. Uongo.
Lakini pia uko na utoto. Wewe kwani wewe hukupata vitu kama hizi ukiwa mdogo ama nini?
Mimi sijawahi kuwa na hizi vitu walai. Okay, saa hizi naendesha gari. Unaona? Saa hizi I drive. Mungu alijalia. Lakini kabla hapo mimi sikuwa nimewahi shika toy.
Mtoto wangu akimalizia ndakuletea.
Vroom, si ndio? Ama unipee niende na hii.
Hapana.
Niende niweke kwa gari yangu hapo mbele.
Wacha yeye afike, wacha kwanza yeye aishike. Akishaishika hii iko na meaning kubwa sana.
Vroom. Alafu kurudi nyuma, kurudi nyuma. Watu wangu, ni ati huyu mtoto ataenjoy. Unajua unaweza kuwa uko na gari kubwa tu lakini hukuwahi fanya vitu kama hizi ukiwa mdogo. Ukipata chance utafanya. Mimi ni example.
Lakini mtoto wangu hajaenda Dufumpararo. Wewe umeenda Dufumpararo?
Dufumpararo ndo ni?
Ile ya kwenda kwa river bank.
Kwenda kuslide hivi vroom.
Kwa river bank.
Kuruka kwa maji ndani.
Hiyo hajawahi hadi Hata mimi nilikuwa naenda.
Nilikuwa tunaenda vinyasa. Vinyasa ndogo hivi nimeraruka huku inapiga mataa za red na green. Unapanda juu ya mlima unateremka shuu, unaruka shuu kwa maji.
Sahii Majen Alpha wataki mchezo, wanataka vitu ziko
vitu real real. Si watu wangu.
Sasa namleta siku nakuletea hii, namleta pia yeye. Umuoneshe hiyo.
Sasa utamleta nimpeleke out. Nimpeleke drive kidogo, nimzungushe, nimtrain na real car, nimpe toy yake.
Sasa.
Si ndio?
Sasa.
Hii gari ukileta unipe kwanza mimi ni test. Si unajua I'm good in driving. Hii simu ya huyu jamaa tumwachie hapo. We don't need his phone.
Kwani
hata ni kwangu. Kwani hakupewa ya 1 hour? Watu wangu, sisi tuendelee na shughuli yetu. Guys, mimi na feel tuondoke.
Na sasa huyu
hata sio huyu anafungua macho.
Si ameamka.
So hakupigwa ya 1 hour. Watu wangu. Hello, Baba Cynthia. Anaota. Baba Cynthia. Baba Cynthia. Ndio ni kama akili na kuja kuja ni kama ikuji. My guys, mimi nataka sisi twende. Tutapatana. In fact, ama tusiende kwanza. Watu wangu, tutapatana in the next video. Wacha nione kama tutaenda saa hii ama tutakaa chini kwanza tuongee 1 2 3, si ndio? Now that tayari tumeshapata documents. Kitu ya mtoto wake imekam, bag nini? Daktari tunaona penye mbango itakuja. Hiyo sikuwe na shaka. Nyumba tukitoka huku tunafaa tuende tuone hiyo nyumba. Tutaenda pamoja.
Labda huko kuna vitu zimeachwa huko.
Daktari ameshatoka huko. So most likely itakuwa safe, but where possible tutaenda daktari. So hii ndio mwanzo tu. Mimi nilikwambia unipe hii kitu na uniachie. Don't involve any other parties. Niachie mimi na daktari wangu. Napiga hii kitu mpaka mwisho.
Sasa.
Na matokeo umeyaona.
Kweli.
Si ndio?
Nimeanza kuyaona.
So watu wangu, mimi nawapenda sana. Ambia watu wa subscribe. Unajua sauti yako watasikia vizuri. Waambie tu wa subscribe hivyo tu.
Viewers pale nyumbani, subscribe kwa HK Videos, kwa HK Shows na ushare, comment. Wewe kama kuna tatizo uko nayo, this is the right man kumuita. Yeah, juu usaidizi yote ako nazo. Ako na uwezo, ako na zitango aje connections na watu wenye anaweza kusaidia. Kwa hivyo muiteni hapo, hata mimi sinaona ameniconnect, nimeanza kuona vitu zangu.
Najua umeshtuka sana venye hii ilikuja, lakini mambo ya daktari. Asante bro. Ambia watu wa subscribe. Watu watasikia. At least mimi nipata watu wengi.
Hi good people. Venye mumesikia, mwingie hapo, mfinye hapo kakengele kako hapo, Si ndio inaitangwa hivyo?
Eh, subscription imeandikwa subscribe na red. Unafinya na turn on Notification bell.
Yeah, hiyo sasa. Uende hapo, ufinye hapo ndo at least
Subscribe. Hata mimi niinuke.
Yeah, ndo HK ainuke na pia sisi tuone mbele.
Muendelee kupata mambo yenu.
Yeah.
Watu wangu, tumegonga the 2K mark. Tunakimbia hivi kama risasi. End of this year ni mita. Najua tunaweza. So let's do this, watu wangu. Nawapenda sana. This is HK. Nyuma ya kamera amekuwa ni Queen yule wa Honest Show. Tuko pamoja watu wangu, watu power. Nawapenda sana watu wa badi.